Nchi za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zinatarajiwa kutia saini makubaliano ya amani wiki hii jijini Washington, Marekani, wakati ambao hali ya mvutano bado ipo juu na pande zote zikiendelea kubishana kuhusu chanzo cha mzozo mashariki mwa DRC. Wizara ya Mambo ya Nje ya DRC imeitaka jumuiya ya kimataifa kuiwekea Rwanda vikwazo zaidi kwa madai kuwa inaunga mkono waasi wa M23. Rwanda imeendelea kukanusha madai hayo na kusisitiza kuwa uongozi wa Kinshasa umeshindwa kudhibiti hali ya ndani na sasa unatafuta chanzo nje ya mipaka yake. Madai hayo ya pande zote mbili yanaonekana kudhoofisha juhudi za kidiplomasia zilizopo na kuweka sintofahamu juu ya utekelezaji wa makubaliano ya amani. Mashauriano hayo yanakuja wakati mapigano yanaendelea mashariki mwa DRC, huku hali ya usalama ikiwa tete nchini humo. Ingawa rais wa DRC Felix Tshisekedi amethibitisha kushiriki kikao cha utiaji saini wa makubaliano hayo Desemba 4 mwaka 2025, mwenzake wa Rwanda Rais Paul Kagame bado hajatoa kauli rasmi kuhusu ushiriki wake, licha ya kuwa amemshutumu Tshisekedi kwa kuchelewesha utekelezaji wa makubaliano hayo. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka, hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Rwanda na DRC kusaini makubaliano mapya ya amani.